Ni Disemba 6 mwaka 2023, kwa mara ya kwanza tamasha la Move Africa ambalo lipo chini ya Global Citizen, kampuni kubwa ya masuala ya kiburudani kutokea nchini Marekani, lilianzishwa rasmi ama lilifanyika kwa mara ya kwanza BK Arena, Kigali, Rwanda, huku lead artist akiwa ni rapper Kendrick Lamar. Na huo ulikuwa ni ushirikiano kati ya Global Citizen pamoja na PG Lang, huku Kendrick Lamar akisindikizwa na mastaa mbalimbali wa Afrika Mashariki akiwemo Zuchu, Bruce Melodie na wengine. Sasa kama ambavyo hapo mwanzo iliwekwa wazi na Global Citizen ya kuwa tamasha hili la Move Africa litafanyika kwa miaka 5 mfululizo, yani kuanzia mwaka 2023, huku Kigali, Rwanda kitakuwa ni kitovu cha tamasha hilo, huku pia mataifa mengine hapa Afrika yakichukua nafasi, huku lengo kuu la tamasha husika ni kukuza uchumi, kutoa elimu na mambo mengine muhimu ya kijamii. Sasa kwa mwaka 2025 tamasha hili linarejea tena na hii itakuwa ni Kigali, Rwanda pamoja na Nigeria. Msanii wa muziki kutokea nchini Marekani John Legend kupitia kwenye akaunti yake X alithibitisha kuwa atatumbuiza Kigali pamoja na Lagos, Nigeria, ambapo aliandika tu, "Kigali and Lagos, you ready? I'm teaming up with Global Citizen to headline the 2025 Move Africa Tour shows in Kigali, Rwanda on February 21st and Lagos, Nigeria on February 25th. I can't wait to see you all there." Yani kwamba kupitia tamasha hili la Move Africa chini ya Global Citizen atahusu kwa kutumbuiza katika mataifa mawili, Kigali, Rwanda pamoja na Lagos, Nigeria. So huyu anakuwa ni msanii wa pili kutokea State kuhusu kwenye tamasha hili ambalo ni kubwa kwa sasa kwa hapa Afrika baada ya Kendrick Lamar kwa mara ya kwanza kwa mwaka 2023. Hii hapa ni SnS Management.